Na ndani kimeisha chote. Kazi ni kwako. Hivi kaka unaona huku?
JEMAAYA. Haya. Najua dada yangu kuna vitu vingi sana unavyofikiria kwenye akili yako, na vyote ni kwa ajili ya kunitakia mema mimi na kujitakia mema wewe kwenye safari yako unayoenda ya mafanikio. Nakupenda sana dada yangu JEMAAYA, maana nikikutazama wewe nakuwa kama namuona marehemu mama yangu. Hicho ni kitu kinachonifanya nipate furaha kubwa sana ndani ya moyo wangu, na kila napokaa kufikiria, kila sekunde lazima nimfikirie dadangu JEMAAYA. Nafikiria maisha yake, nafikiria ndoto zake za kesho. Najua muda wote unawaza kwenda jeshi, akili yako na mawazo yako yapo kwenye hiyo engo. Lakini JEMAAYA, kabla hujaenda jeshi, kuna vitu ambavyo unahitaji ujifunze kwenye jamii iliyokuzunguka. Na nisizunguke sana ili uweze kutimiza dhamira yako ya kwenda jeshi. Ni lazima tu uende kwenye ile familia kufanya kazi.
Kwani kakaangu, kwani yani mimi ni kitu gani hasa ambacho kinakubana hapa, kinachokusurutisha wewe unilazimishe kwenda kufanya kazi za ndani kwa mtu kaka? Yeye inaingia akilini kaka, hainiingia akilini. Wewe sema bwana, kama umenichoka basi. Mimi nimekufanya kazi za ndani.
JEMAAYA, ninakupenda sana kaka yako. Hebu jaribu kubadilisha mindset yako ya kufikiria, na hapo ndo utajua kaka yako nakupenda kiasi gani. Mtazamo wako, akili yako, fikira zako utakapobadilisha ndani ya lisali moja, utaelewa kakako Najua thamani yako kiasi gani.
Kila mmoja ana malengo yake, kila mmoja ana makusudi yake.
Nakupenda sana dadangu.
JEMAAYA, JEMAAYA.
Hodi. Hodi.
Karibu. Nikusaidie nini?
Kwa jina naitwa Sundi. Mimi ni mgeni katika mji huu. Nilikuwa nauliza wakubwa wa hapa, baba au mama wapo?
Wakubwa hawapo, ila yupo anti.
Aha. Niitie.
Kwani ulikuwa na shida naye?
Ndiyo, na shida naye.
Karibu.
Mimi ni mgeni, kwa jina naitwa Sundi. Mimi nilikuwa naulizia kazi
Kazi gani?
yoyote, hata ya kufagia.
Mi naendelea vizuri, vipi wewe?
Salama tu, nimekumisi dadangu, nikasema nipitie fursa dadangu kipenzi.
Umenimisi wapi bwana? Wewe umenileta huku mimi ninafanya makazi huku nateseka bila sababu.
Sema hapo hapo kwa kuteseka sasa dadangu, nataka nikuulize.
Mhm.
Kwanza kabisa nahitaji watu wote wanaoingia kwenye hiyo nyumba uweze kunipatia taarifa zao.
Yaani kaka umeshanipa tena kazi ya upelelezi kama kazi zako. Mi bana, mimi nimekwambia nataka kwenda jeshi. Mi hayo mambo au unaona ambia mimi siyaelewi bana. Ah.
Jemaya,
Mm.
najua wewe unapenda kazi ya jeshi, na kama unapenda kazi ya jeshi, hicho ndio kinakufanya kukupa wewe uzoefu. Naomba uniambie watu wote wanaoingia hapo, wa kike na wa kiume, uweze kunipatia taarifa zao.
So, watu wote nikupe taarifa kwa nini?
Nina maana yangu kukwambia hivyo. Ndio maana nikakwambia nahitaji watu wote unipe taarifa ya watu wanaoingia na kutoka kwenye hiyo nyumba.
JEMAAYA,
Hapa huwa haturuhusu kuongea na simu. Mazungumzo yote huwa ya
Hakuna tulichoongea kibaya bosi hapa.
Nimesikia mazungumzo yote.